Chombo sijui kukatumikisha.
I've been given this, but I don't know how to use it.
Yeah, mama, kuja tuambie gisi wanawasha hapa. Kama betri imeisha, I don't know. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ya, inawezekana nimefanya hiyo betri imeisha.
Yeah, the bench might be finished.
Yeah, labda ni mimi nilisahau kuzimisha.
I forgot to turn it off while I was singing.
Wakati nilikuwa ninasifu nilisahau kukazima.
While I was praising, I forgot to turn the thing off.
Nakumbuka mchungaji akiwa hapa mbele, sorry, akiwa pale,
I remember when Pastor was sitting down there, was there yesterday.
pale jana. Alikuwa anakazimisha.
He was turning it off.
Wakati anataka kuongea
When he was about to talk, and then he would turn it on again.
anaka turn on. Yeah, anakawasha tena.
And then he would turn it on again.
Yeah, naona labda ndio maana alimaliza kipindi akiwa nako.
And that's why I think he finished the service with it still good.
Yeah, lakini mimi nilikaachilia tu hivi.
But me, I just left like that.
Kumbe Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa betri ikaisha.
And then the battery finished.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Praise the Lord again.
Yeah, nilikuwa nataka niwaambie neno moja.
I wanted to say one word to you guys.
Yeah, siku moja nikiwa na hubiria mtu maneno ya Mungu,
When I was preaching the word of God to someone,
mtu mmoja akaniuliza,
someone asked me a question.
"Mtumishi, naona unapenda Mungu sana,
Servant of God, I know you love the Lord so much.
na wakati mwingi wako huwa unaongea maneno ya Mungu,
And then most of the time you speak the word of God.
na kila ukiwa kwenye mikusanyiko unazungumza maneno ya Mungu.
And then when you are gathering, you talk the word of God.
Hivi kweli umewahi kumwona Mungu?"
But he asked me, truly, have you seen God?
Nilimpa jibu moja,
And I gave him one answer.
nikamwambia nitazame.
And then I told him, look at me.
Ya, nikamwambia na mimi nitakutazama.
And then I will look at you too.
Nikamwambia umeniona?
Say, do you see me?
Ya, akasema ndiyo ameniona.
Then he said, yes, I can see you.
Na mimi nikamwambia nimekuona.
And I also said, I can see you too.
Ya, nikasema mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu
Then I told him I was created in the image of God.
na wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
And you also were created in the image of God.
Kubaliana na mimi kwamba hata Yesu wakati alikuja alivaa huu mwili wangu.
Agree with me, even when Jesus Christ came, you also wear this body.
Kwa hiyo sikuogopa kumwambia kwamba ukiniona unaona mfano wa Mungu.
I was not afraid to tell him that when you see me, you see the example of God.
Ya, na nikikuona ninaona mfano wa Mungu pia.
And then when I look at you, I see the image of God.
Na ndio maana ninakuhubiria kwamba Mungu anataka turudi nyumbani.
And that's why I'm preaching to you that God wants us to return home.
Nashukuru Mungu hakuwahi kuuliza swali nyingine kama hiyo tena.
And then I thank God that he never asked such question again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, sijui ni watu wangapi wanaokuwa na hizo changamoto wakiulizwa hiyo maswali.
I don't know how many people have those challenges when they are being asked those questions.
Ya, lakini nataka ujue kwamba wewe na mimi ndio mfano wa Mungu.
But I want to tell you that me and you, we are an example of God. We are the image of God.
Usiwahi kuuliza mwenzako umewahi kumwona Mungu wewe?
Never ask someone, have you ever seen God? God?
Ya, kama utauliza vile utakuwa wewe ni Mkristo mchanga sana.
If you ask that, you are still a young Christian.
Ya, kwa sababu hata wale wanafunzi walipomuuliza Yesu, tuoneshe Baba.
Even when those disciples asked Jesus, show us the Lord,
Ya, aliwaambia nini? Aliwaambia, mkiniona basi mnaona Baba.
what did he tell them? If you see me, you are seeing the Father.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kukufuru kuambia mtu kwamba ukiniona umeona mfano wa Mungu ndugu.
It's not a sin when you tell someone, when you see me, you are seeing the image of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, kwa sababu Yesu alikuja na sura hii yangu.
Because Jesus came with this flesh and this face of mine.
Ya, sura yangu hii ndio alikuja nayo Yesu.
He came with this face.
Na alikuwa Mungu 100%.
And then he was God, 100% God.
Baada ya kujua Yesu alikuja na mwili wangu,
And then when we know that Jesus Christ came with this body,
sikuhangaika tena na kuuliza mtu ushawahi kumuona Mungu wewe?
I did not struggle myself to just ask people, have you seen God?
Kila nikiona mwanadamu mwenye ameumbwa kwa damu na nyama,
Whenever I see a human being who was viewed by flesh and blood,
hivyo ninaona tu nimeona Mungu.
whenever I see them, I'm just seeing God's image.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana Mungu huwa anawalilia mpaka wale wenzetu wenye hawajamjua.
And that's why God's cry for those who haven't believed in him too.
Ya, mkijua kwa nini analia kwa sababu ya wale wenye hawajaokoka,
If you know the reason why he cries for those who haven't been saved yet,
ya, ndio utaenda kujua kwamba kumbe wale wapendwa wenye tuko tunawaona wanateseka,
and then that's when you get to know that those beloved that are suffering,
ya wako na sura ya Mungu
they have the face of God.
na Mungu afurahie wakipotea.
And then God is not happy when they get lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, nilisema hiyo kwa sababu tunasifu Mungu.
I say this because we are praising the Lord.
Sisi ndio wale malaika ambao shetani alikuwa anaulizwa hivi, ulitembea huko ukakutana na watakatifu huko?
And we are those angels that Satan comes and Satan was asked the question, when you went and visited, did you see servants of God there?
Yeah. Uliona wateule, uliona wateule huko?
Did you see the servants of God there?
Yeah. Hivi nataka nikuibie siri, shetani yuko hapa.
I want to tell you a secret. The Satan is still here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na nikuibie siri tu kwamba shetani yuko hapa.
Satan is here.
Yeah, ni vizuri kwa sababu wewe si mchanga sana, unajua kwamba kila tukikusanyika shetani naye anakuwa pale.
I'm glad that you're not young and you know that whenever we gather together, Satan is always among us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana nashangaa wakati tunasifu wewe unakaa chini unashindwa kuelewa kwamba tuko na shetani hapa.
And that's why sometimes I'm surprised to see when we're praising, you're just sitting down, and while you know that we have Satan here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shetani yuko hapa.
Satan is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwake anazuiliwa kuingia kwenye vikao vya watakatifu.
He can't be stopped to enter into the gathering of Christians.
Kazi yake tu ni kwamba akikaa humu
His job when he sits near is just the thing that he does, he just reports.
ye anaripoti tu. Ye anaripoti.
He just reports.
Anaripoti nini?
What does he report?
Anaripoti madhaifu.
He reports the weaknesses.
Madhaifu.
The weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana nataka ujue kwamba tuko hapa kwa sababu ya kumsifu Mungu.
And that's why I want to tell you that we are here to praise the Lord.
Ukijua wewe mwenyewe ni kuta ngapi wewe tu,
If you know that
wewe mwenyewe, wewe mtu mwenyewe, yeah, ni kuta ngapi umeshavunja,
you, how many walls you have destroyed,
ni maadui wangapi ulishauangamiza
how many enemies you have destroyed
kwa kumwimbia Mungu tu na kumwabudu.
by just praising and worshiping God.
Si. Hivi kuna mtu amewahi kupona magonjwa tu wakati anasifu na
How many people have just been healed after singing and praising the Lord?
kuna watu wameshawahi kupona tu wanasifu.
Is there people that have been healed just by praising and worshiping the Lord?
Wakristo tuko hapa Wakristo.
Here, Christians here. Are we here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ye, magonjwa mama vile Mungu mnaimba hapa unajua ni hewa hewa.
The way you are singing here, Mama, when you are sick, you get healed.
Ye, wakati unachezea Mungu.
When you are dancing for the Lord,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Yeah, sisemi kwamba silaumu wenye hawamtukuzi Mungu, silaumu.
I'm not blaming those who don't worship the Lord.
Yeah, lakini niko nawaambia siri nyinyi ambao hamjui siri iliyomo ndani ya kumsifu Mungu.
I just want to tell you a secret to those who don't know the secret inside praise.
Kama Mungu ametenda kwetu, anataka pia tuwe tunaambiana wakati wa mkusanyiko kama hii.
If God have done something to us, it's better for us to tell each other.
Magonjwa ya watoto wangu ilikuwa inapona tu kwa kuimba nyimbo za wokovu.
The sicknesses of my children were healed by just singing the cantic songs.
Ni kwa sababu walikuwa bado wadogo, wangekuwa wanashuhudia,
It's because they were just young, they could have testified this.
lakini mke wangu anaweza akashuhudia hivi.
But my wife can testify this.
Tulikuwa tunaimba tu hivi.
We were just singing.
Mtoto yuko mautiuti,
The child is near death,
lakini tunafungua mbingu kwa nyimbo za wokovu.
but we just open the heaven through the cantic songs.
Tunatandika nyimbo,
And we'll just sing songs.
shetani anatikisa tikisa na yeye watoto, na sisi tunatikisa kwa nyimbo,
And then the Satan will just shake stuff. And also we shake stuff using the songs.
na kuta zote za magonjwa zinabomoka.
And then you see all those demons of sickness just goes away.
Hii kuimba tu, kuimba bila kusema Mungu ponya kwa jina la Yesu, kuimba tu.
By just praising, by just singing for the Lord and not just praying.
Hii magonjwa yenye mnakutaka nayo, sijui diarrhea, sijui nini, kichwa kuuma, kuimba tu inatoka mara moja.
These sicknesses will come with diarrhea, headaches. Just by singing, they will just be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tuambiane hii maneno tunapokutana hivi.
We have to tell each other these words when we gather together.
Siku moja shetani, mimi ni msimamizi, akanipulizia kaewa banaitaka nini? Dysentery.
So when I was a program leader, one day Satan just gave me a little Sickness.
Ye diarrhea, sema diarrhea ile inakuwa constant ya kila saa unaenda.
That diarrhea. Yeah. Yeah, diarrhea, the time that you want every time to use the bathroom.
Every time unaenda ku toilet.
Every time you want to use the bathroom.
Imagine niko program leader na nimepewa hapo kahewa.
And I was a program leader, imagine. And I was given that little bit diarrhea.
Hii yenye tuko tunafanya hapa ni ajabu, muione hivi tu.
This, what we're doing here, is a very big thing.
Ya, niliambia Mungu kwamba
I told God this.
mimi sitakemea hewa.
I won't rebuke this sickness.
Sitaikemea kwa maombi.
I won't rebuke it through prayers.
Kitu moja nitakifanya, nitaingia mkanisa,
The only thing I'll do, I'll go to the church.
alafu mimi nikiingia, nitakachokifanya nitaanza kuimba,
And when I enter the church, the thing that I will do, I will sing, I will praise
nitasifu, nitaabudu,
and worship
na hii hewa
with this diarrhea.
ndio itaenda kutambua kati ya Mungu na yenyewe ni nani mwenye nguvu.
And then you go to see between God and this diarrhea who will be the victory.
Na si niko kwenye madhabahu, sisemaki uongo hapa.
I'm at the altar and I'm not lying.
Je, mchungaji hapa tusemaki uongo.
We don't lie at the altar.
Kila testimony, every testimony we give here
Kila ushuhuda tunatoa hapa ni ya ukweli.
is true.
Ni ya ukweli.
Is true. We don't lie here.
Hatudanganyi hapa.
We don't lie.
Hatudanganyi.
Here at the altar, everything we speak here
Hapa kwenye madhabahu, kila neno tutatoa hapa kwenye madhabahu ni ya ukweli.
is true. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuimba tu na kusifu, diarrhea ya damu
By just singing and praising the Lord, diarrhea that you see blood coming out
ilijifunga peke yake.
was closed.
Papa ndio ilikuwa dawa hiyo, sio kunywa dawa nyingine.
I mean, I did not have any medicine. The medicine was just praising and worshiping the Lord.
Acha huu magonjwa wa makichwa sasa ndio usiseme tena hao.
Especially these headaches. Don't talk about those ones.
Achana kwa maziwa kwa maedeke.
Those headaches, don't talk about those.
Nikiruka mara moja hivi, haleluya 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 haleluya.
When I just jump, hallelujah, hallelujah.
Wewe mwenye huna roho wa Mungu ukiruka hivi, ukiruka unaongeza maumivu.
You who don't have the Spirit of God, when you just jump, you are just increasing the pain.
Lakini mimi mwenye niko na connect na mbingu, nikiruka na niko na kichwa, niko ninafukuza pepo ya kichwa kuuma.
But me who are connected with the heaven, when I jump, I'm removing the headache sickness away from me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiwa na maumivu ya tumbo na ukirukaruka
When you have the stomach ache and you are jumping, and you don't have the Holy Spirit in you, you want to go to bathroom every time.
na hauna roho wa Mungu, unaitisha choo, utatoka haraka, tutakuona tena. Lakini kama umeconnect na mbingu,
But if you have been connected with the heaven, and that's where you see it be closed.
ndio unaifunga. Ni babie siri, babie siri. Tuko tena kuile Biblia kule.
Let me tell you the secrets.
Tuko na kamuda ketu.
We still have time.
Nataka mwende mnajua kwa sababu gani tunafanya hii mikutano.
I just want you to get to know that why we do this gathering.
Watu ambao wanatawaliwa na sifa na maabudu.
People who have been filled by the spirits of worship and praise, our ladies, please listen.
Mabinti msikie, niko nafurahia sana Mungu anafurahi. Mungu awabariki mabinti wetu.
May God bless you, our ladies.
Yeah, nikiwaona mkiimbia Mungu nashukuru sana.
So whenever I see you guys come to this gathering, I'm always blessed.
Nafurahi. Yeah, nikiona mabinti zetu wanasifu Mungu, wanamwimbia Mungu.
Whenever I see our daughter praise and worship the Lord, I always feel happy.
Yeah, nasikia furaha sana. Yeah. Wakati unaimbia Mungu na unamsifu,
When you're praising and worshiping the Lord,
hizi pepo pepo zenye unaona zinashika wa mama na mabinti.
this demon that you always see has always corrupt the daughters and mothers.
Yeah, hii tunasema ma demons, hii ma demons.
These demons that we see here,
Yeah, hii. So unaona most of demons na attack women.
tunaona mapepo mingi inawashambulia wamama sana.
Women, girls, women.
Wasichana
Yeah, wanashambuliwa sana mapepo.
they are being corrupted by the demon.
Lakini nakuambia mama ambaye ni chombo cha sifa na maabudu,
But I'm telling you, a mother who is being filled by the spirit of worship and praise,
hautaona kamwe ameangushwa na pepo.
you won't see them being destroyed by the demons.
Ujue mtu huko, ujue tuko tunafanya nini hapa.
Just you have to know what we are doing here.
Unaweza kuchukulia mkutano kama wa kawaida.
You might take this as a normal thing.
Yeah, chukulia huu mkutano kama vile wakati Mungu anasema msiogope ule ukuta wa Yeriko tutaubomoa ule.
Take this gathering as when God told them, don't be afraid, the wall of Jericho will destroy it.
Wewe unakuja ujui tunakuja kufanya nini hapa?
You come here and you don't know what you are here for.
Mungu anasema ule ukuta tutauangusha.
God says that wall will destroy it.
Yawezekana ukuta kwako uko na ukuta, hakuna mwenye anakosa ukuta.
Everyone here have a wall.
Sasa Waisraeli wanashangaa, tutauvunja kwa nini?
And
Kwa vitu gani? Hatuna mamarto, hakuna mabomu zile za msitu mzito.
then Israel will be just shocked. How are we going to destroy the wall when we have any equipment?
Yeah, we don't have heavy weapons.
Hatuna hata masilaha.
Yeah, heavy, heavy, sema heavy, heavy.
Hatuna silaha nzito nzito.
Silaha mzito mzito. Yeah, we don't have heavy weapons.
Hatuna silaha nzito nzito.
How can we destroy this wall, strong one?
Tutaangamiza hii ukuta aje?
How can we destroy this?
Tutaangamiza hii ukuta aje?
God spoke to them.
Mungu aliongea nao.
Don't worry.
Msiogope.
I will give you the plan on how to destroy that wall.
Nitawapatia mpango jinsi mtaangamiza hiyo ukuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I will give you a plan.
Nitawapatia
Mpango.
mpango.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio hii nimekusanyika. Nashangaa unashindwa kuelewa.
And this what you are seeing at the gathering.
Ndio hii. Alipanga vikundi na kitu kimoja kilitumika pale ilikuwa ni kusifu Mungu.
He planned the groups, and what they did was just praise and worship the Lord.
Firimbi zililetwa hivi, mnaita hii ni nini hii vyombo hivi?
The whistles and all these are the trumpets.
Chombo cha ajabu sana hiki kilitumika kwa pale.
These trumpets you are seeing there is a really good instrument.
Vyombo kama hivi unaweza kuvidharau wakati wa kusifu Mungu ni kwa sababu hakina mpigaji mzuri hapa.
You might look down on those instruments because we don't have a good instrument player on this thing.
Hiki hakina mpigaji mzuri.
There's not a good instrumental here.
Kikilia hiki ni ajabu sana. Hakina mpigaji.
If you hear this thing play,
Kiona. Firimbi zilikusanywa.
the whistle were gathered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si nyinyi mnajua tu zile kuta huwa zinabomoa kwa mabomu mazito mazito.
You know that those walls normally can get destroyed by bombs.
Lakini Mungu aliwaambia kusanyeni firimbi.
But God told them, gather the whistles.
Tuko kwenye ibada ya kusifu na kuabudu sisi.
We are at the worship, the service of praise and worship.
Si ndio vile wamama, si mnajua hivyo?
Are we right, mothers?
Kisha akawaambia hawa watakuwa kwenye mstari
And I told them, these people will be on this line, and this group will be on this line.
na hawa wengine wajipange hivi. Hakukuwa na silaha yenye unaona ya kuvunja ile ukuta.
There wasn't any weapon that to destroy that wall.
Walichokifanya, Mungu aliwaambia muimbe.
The only thing that they did, God told them, just sing.
Ya, na kisha mtazunguka hizo kuta mara 7.
And then you surround the wall 7 times.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe bado wazungu wanajitahidi, wanatafuta mabomu ya maangamizi kwa miaka mpaka wanatengeneza vile.
Many white fellows looking for bombs to destroy things.
Lakini Mungu aliambia watu wake ile siku moja tu kwamba kwa kuvunja hizi kuta
But God told them that to destroy these walls,
mtazunguka hizi kuta mkiwa mnaimba tu. Mungu yuko ndani ya sifa mapendo.
you, while singing,
Kuimba tu ndio inafunguaka mbingu.
singing will open the heaven.
Kwamba nyinyi muimbe, muwe mnaimba tu na mnazunguka zunguka hiyo kuta.
Just sing. Sing while surrounding this wall.
Fanya safari ya kwanza, mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, mzunguko wa tatu, mzunguko wa nne, mzunguko wa tano, mzunguko wa sita na mzunguko wake wa saba, kuta za Yeriko zikabomoka.
Do the first round, the second round, the third round, the fourth round, the fifth round, the sixth round, and the seventh round, the Jericho walls will get destroyed.
Wana wa Israeli walishangaa kuta zinaanguka chini.
And people are surprised to see the walls get destroyed.
Hivi wewe hujasikia kwamba ukiwa unaimba unasikia nywele zinakokoteka?
Have you not seen when you are seeing your hair being pulled?
Nywele zinakokoteka.
Your hair, you see your hair being pulled.
Tunaingia kwenye kipindi kingine.
We are going to next program.
Nataka ujue kwamba tuko kwa nini hapa.
I just want to know, I want to tell you why we are here for.
Unaweza ukakaa hivi utarudi na magonjwa hapa na wakati ungeenda unapona.
You might just see like this, you might return back with sickness.
Lakini nilisema hivi, kama hauko connected na mbingu
And I said also, if you're not connected with the heavens and you're feeling a headache,
na unasikia kichwa kuuma, usiruke, utasikia maumivu ya makansa.
don't jump, because you hear more pain.
Yeah, lakini kama utakubaliana na sisi uconnect na mbingu,
But if you agree with us and connect with the heavens, and then you jump in faith,
na uruke kwa imani, utarudi hausikii tena kichwa.
you return without feeling any headache.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi hudhani kwamba tunafanya mizaa. Hapana, Mungu yuko.
Many people think that we are joking, but we are not.
Mungu yuko.
God is alive.
Mungu yuko.
God is here.
Sio tu ile nilisema kwamba nilimwambia nitazame.
Know that I told him, look at me.
Kumuona sasa yeye mwenyewe mwenye kujaa utukufu.
To see the one that is filled by the spirits.
Watumishi wa Mungu atakubaliana na mimi kwamba sio hatubunibuni.
The servant of God will agree with me.
Mungu yuko, tunakumuona live.
God is alive.
Mungu kama Musa alimuona, watumishi wa Mungu wako wamemuona Mungu.
God is alive. If Moses saw God, we also can.
Si Musa alikuwa na mwili kama huu wangu.
Moses had the flesh like mine.
Kilichomfanya aone Mungu ilikuwa ni utakatifu.
What made Moses to see God was his holiness.
Na wewe pia uko na mwili kama wa Musa.
You also have the flesh of Moses,
Which means kama ukitakasika
which means when you are purified, when you purify yourself, God will come and you will see.
Mungu atakuja na utamuona. Ile mashaka mashaka juu ya Mungu toka.
Those doubts because of God, it will be removed.
Wamama mubarikiwe. Mungu wamama, ninaona wamama hapo wenye wanajua wako wanaimbia nani hapa.
May God bless the mother because they know who they are singing for.
Yeah. Na wababa nishawaona wenye wanajua wako wanaimbia nani.
And also the father who knows what they're praising for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Yeah, amen. Tunaenda kwenye awamu yetu nyingine.
We are going to our next section.
Yeah, ni sifa tena.
It's a section of praise and worship again.
Kikundi cha sifa anzeni kujiandaa.
Praise team, please ready.
Lakini niwaambie siri moja pale jana.
Let me tell you one secret yesterday.
Yeah. Pale jana bwana, huyu mpendo mwenye alisimamia hapa pale jana.
The one who was leading the program,
Nilikuwa natamani spirit yake ikuje leo.
I wanted the spirit to come here again today.
Ule jamaa alikuwa anafanya vitu vingine.
That guy, that he was doing something.
Yeah, nilikuwa natamani vile vitu.
I really like those things.
Ya watoto wangu wakikutana na na vipawa tofauti bwana.
I mean, when people, God people come together, they have different abilities, different gifts.
Yeah. Different gift baba yangu. Yeah. Bule gift wa huyu jamaa hapa.
And those gifts of that guy,
Na hata kuna wakati alikuwa anasema taruka mu Yesu hivi.
there was something that I'll jump in that.
Alikuwa anakafanya akapiga kamoja kuona kwamba huyu bwana hana mashaka na wokovu wake.
When you just see he has no doubt in his salvation.
Nilipenda sana ile kitu.
I really love that thing.
Nikwambie siri, ule jamaa, unajua mtu mwenye anajua wokovu ni nini?
Let me tell you a secret. When someone knows what is salvation, he doesn't afraid of people's eyes.
Yeye haogopaki macho ya watu vile unaona. Wewe mwenye unasema unaogopa mtu unasema haujui nani unamtumikia.
You who are here and here you are just afraid and shy.
Ule jamaa alikuwa anafanya vitu.
But that guy was just big.
Yani ananenepa nenepa.
He was getting big.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeah, nilifurahia sana ile.
I was really pleased with that.
Ya ibada ya jana nilifurahia sana wapendwa.
I really liked the yesterday service.
Nilibarikiwa sana pale jana.
I was really blessed.
Nikajua kumbe hapa Darwin tuko na watu ambao tukikutana tunapasua mbingu.
I knew that here and there we have people. When we meet together, we'll shake the heavens.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeah. Kikundi cha sifa anzeni kujiandaa.
Get ready, praise and worship team.
Ya karibuni mbele anzeni kujiandaa.
Start getting ready.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie. Oh, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale.
Nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale.
Oh, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale.
Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwambie Yesu atawale.
Yeah. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Tupeni vibwagizo vya kumsifu Mungu wetu. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Uhai tulio nao ni kwa neema ya